Mimi pia sasa sikuzaliwa nayo, tunaweza acha. Kwani mimi nafanyanga analysis hapa, lakini Dave pia amekuwa confused, lakini yale maneno anauliza nilishazisema zote. I always analyze them because ameuliza swali, kwani haya yote zinafanyika kwa sababu ya nini? Na mimi hizo nilisa analyze the first day. Sasa lakini Senior Dave's fans are very funny. Senior Dave's fans wanakuja kama kuna kitu mbaya, wanajaa kujaa, wanajaa kujaa within 10 minutes 3000 watching. Haikuja Pastor Prince anahubiri kule kwa Prince. No one is attending. Pate Pastor Prince. Senior Dave, mimi hakuna kitu nitakwambia. Sitakwambia mambo ya uganga. Nitakwambia tu tafuta pastor. Na sio pastor hivi hivi. Tafuta Pastor Prince. That's what I can tell you. Sina maneno mengine za kuambia. Just call pastor. Kila jambo itaendelea sambamba. Tafuta Riaga pia. Tutume hiyo kibeti, tumtumie spirit of confusion ajikune hadi mkundu. Enda kwa CS, ajanze na macho. Hakuna jikune tu hivi. Hivi, natoa damu hivi. Yaani kila mtu atakuwa against Fred and Senior Dave wajikune. Because even Fred sense danger. Things are not okay. Na hiyo trick ambayo this year anafanya, na hiyo ndio atawahakikisha wamemwangamiza. Dave, tafuta pastor. Nimekuambia na nimekusahau kuongea na wewe. Tafuta pastor. Please. Mambo sio kuzuri. Tafuta pastor ndugu yangu. Things are getting more dangerous. Things are getting dangerous. Fred is very weak. Now let me tell you, these people they have connection. Utaenda station mahali umepeleka Bravo, upata yuko. Na ukiulizwa kwanza watazima kamera. Na ukiuliza hapo ndio vita itatokea na Bravo ameshaenda. Manake things are not okay. Things are not okay. Manake hata kuua wewe walianza kupanga mapema. Hii watu wamependa pesa. So Fred has closed njia zote ya kuchukua hongo. That's why they want to finish Fred. Haya yote wanafanya kwa sababu so-called boss wa Bravo ametoa pesa mingi. Na wanaona kama hii pesa bado haijaanza kufanya kazi. So pale jana hata si kuvamiwa, si hata si Fred kuvamiwa na magaidi. Walikuwa wanataka tu jamani hata Kibet ndiye apige risasi Fred. Sasa yule ni mtu, yule ni polisi ya kuarrest mtu. Yule hata hawezi ni arrest. Hata yule ni polisi sasa kuarrest mtu, upige Fred risasi alafu arrest Senior Dave na cameraman. Haji. Mtu anaweza arrest mtu unaweza ona bwana. That's why nasema hii mission hatujui venye itaendelea. Ongezeni ndolo hapa, ili muende peke yenu. Tafuta huyo maid. But going with another police, no. X. Chukua Bravo, weka kwa gari, Chukua Ndolo, weka kwa gari, ongeza bunduki moja, pe Ndolo, kazi iendelee. You should do it like that. Sai trusting any police officer, X. We can't trust any police officer. Narudia, tafuta Ndolo. Hiyo ifanyike baada hata mnafua na hadi na pasta. Chukue pasta moja mwende nayo kwa hii mission. Na gari mbili. Mafuta tuko ready kupeana. Yes. Wachi kuwe hivi. Chukueni hata ka Probox nyingine muhae. Chukua Ndolo, chukua pasta moja, akue Pastor Prince, Riaga akue hapo. Mkishafanya hivyo, okay, fanyeni hivi, narudia. Chukua Ndolo, tafuta gani moja. Chukua Pastor Prince ama Pastor Joshua. Chukua Riaga kama Riaga atakubali. Yule mama mtoto yake anaumia msituni. Hata sio msituni. Na mkuwe serious na huyu Bravo, so called Bravo, manake yeye anangoja tu atolewe. Amejua pesa imeshatolewa. Hata ameshangaa mbona amekaa mingi muda mrefu hivyo sel. Anajifanya jui kitu kinaendelea, lakini amejua kila kitu. So tafuta Pastor Prince ama Pastor Joshua, weka ndani ya gari. Ndolo. Huh? Ndolo. Fred. Sina Dave. Watu tano. Haya. Ndolo akuwe na bunduki. Pastor Joshua akuwe na Biblia. Dave bunduki. Nakwambia hiyo mission itaenda successful. Hata Bravo akiombewa tu vizuri. Hey, katika jina la Yesu tuambie Meda yuko wapi, atasema mbio. Mbio. Tuambie Meda yuko wapi? Shindwe, toka. Atasema mbio. Hii ndio mliojafanya venye nataka. Fanyeni hivyo, mtaona kila kitu itakwenda. Alafu Fred tumuombe Mungu ndiye akuwe bulletproof yake. Akipigwa na risasi, risasi inarudi reverse. Pa! Piga yule mwenye ameirusha. That's the only thing that we can do. Bali na hiyo sio ni mambo ingine.